Baada ya saa 1 asubuhi. Karibu sana. Hii ni Kudzacha, na vile vile kama tulivyokuarifu hapo awali kwamba tutakuwa tunapigia mbizi na kuzungumzia masuala ya sherehe za Jamhuri, ikiwa taifa hili likiwa linasherehekea kupata uhuru wake vile vile na kuondoka katika ubapare na ukoloni ule ambao ulikuwa umejaa katika taifa hili kutoka kwa Mwingereza mwaka 1963. Lakini ili kufahamu zaidi kuhusiana na sherehe za kesho, au kawali ama kawaida, sherehe za Jamhuri huwa zimejaa mbwembwe za kijeshi, kuoneshwa upokeanaji ule ama upokezaji ule wa bendera katika sherehe hizo. Lakini leo kuna mageuzi kidogo. Mageuzi haya yako vipi na yatakuwa yanaendaje kwa Mkenya ambaye kawaida yake amezoea kwamba kila siku ya Jamhuri lazima, wenyewe wanasema mtaani, ajitokelezee ama ajitokeze, awasili ama afike katika viwanja mbalimbali vya kitaifa ama viwanja mbalimbali vya umma ili kusherehekea na kufurahia siku hii ya Jamhuri ambayo ni siku ya Wakenya kufurahia kuondoka katika nyororo zile ambazo zilikuwa zimewafunga dhidi ya ukoloni ule ambao ulikuwa umetawala taifa hili baada ya Mau Mau kupigana kwa wakati mrefu na kipindi kirefu kuweza kujiondoa katika hali hiyo. Na asubuhi hii leo sitaweza kuyazungumzia masuala haya peke yangu, naungana naye kamishna wa eneo la Nairobi ambaye ndiye anasimamia masuala ya utawala katika eneo hili la Nairobi, akiwa chini ya Wizara ya Usalama, ambapo atakuwa anatupatia ufahamu. Jina lake ni James Kianda ambaye ndo atakuwa yuko nami asubuhi hii ya leo. Karibu sana Bwana James Kianda katika studio zetu. Moja kwa moja labda utuambie sherehe hizi za 57 za Jamhuri, maandalizi yako vipi na zitakuwaje labda?
Kwanza nashukuru sana kwa mwaliko ambao nimepata wa kuweza kufika KBC asubuhi ya leo. Sherehe zetu za Jamhuri ambazo tumetayarisha hapo kesho, matayarisho yake naweza kudhibitisha ya kwamba tumeweza kuyakamilisha. Kila kitu kwa sasa kiko sawa, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunasherehekea hiyo sherehe yetu ya kesho.
Sherehe za kesho za Jamhuri, labda nataka tu maybe utufafanulie, maybe you tell us how different will they be from the previous Jamhuri days which have been happening in the country.
Vile tunavyofahamu kwa sasa tuko na changamoto moja ambayo imetukumba sisi kama Wakenya, changamoto ambayo tunajua vizuri jiji la Nairobi limeweza kukumbwa nayo kama jiji zile zingine hata katika ulimwengu, na hiyo ni madhara ya COVID ambao ni ugonjwa ambao unasambaa kwa wananchi wengi wetu. Kwa hivyo matayarisho ya sherehe ya kesho ni tofauti kidogo na zile zingine kwa sababu hatutaweza kuruhusu ama kualika wananchi vile tumekuwa tukialika pale awali. Kwa sababu ya itikadi hizo, itabidi sasa tubadilishe namna ya vile tunavyoweza kufanya matayarisho haya kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo tumealika wananchi wachache sana ambao watahudhuria kirasmi katika shughuli zile. Wale wengine wote, haya matayarisho na sherehe yenyewe itapeperushwa katika vyombo tofauti ili wananchi waweze kujionea na kuisherekea wakiwa manyumbani kwao.
Umesema mumealika wananchi wachache ambao watakuja. Nilikuwa kule Kisii katika sherehe za Mashujaa. Kulikuwa na msongamano wa watu, manake watu huwa wanahisi hizi sherehe ni zao, wanataka kujihisi nao pia wapo katika sehemu ile ya kusherehekea utaifa. Kwa hivyo tukisema ni wananchi wachache, labda ni idadi gani na je, watakuwa wapi haswa?
Sherehe zenyewe tumeziandaa zitakuwa katika ukumbi wetu wa Nyayo, ile tunaita Nyayo National Stadium. Hapo ndio mahali rais wetu wa nchi ya Kenya ataweza kuongoza sherehe hizi. Kwa hivyo tumealika wananchi 5,000 peke yake. Na vile mnavyofahamu katika nyakati zile zingine ambazo tumekuwa tukifanya sherehe hizi, wakati ambapo hatuna madhara kama haya ya COVID, tumekuwa tukialika idadi ya watu kama 35,000. Lakini kwa sasa kwa sababu ya hiyo challenge ya COVID tumeweza kupunguza hiyo idadi mpaka watu 5,000. Na hawa 5,000 watakuwa wameketi wakiwa wamepangwa kulingana na zile ama ile mipangilio ya kuhakikisha kwamba tuko na nafasi kati ya mtu na mwingine katika kiwanja kizima. Na tumealika Viongozi mbalimbali ambao watakuwa wameingia. Kuna vipengele mbalimbali vya wananchi wetu ambavyo pia vitakuwa vimealikwa mahali pale, na ili kuhakikisha ya kwamba tumefuata amri zote na mielekezo yote ya corona, tutahakikisha ya kwamba tuko na maofisa kama wale ambao tumealika wa NYS ambao watatusaidia kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapoingia ni lazima kitu ya kwanza huyu mwenye amealikwa awe amevaa barakoa. Hiyo ni ya kwanza, na ni lazima tumeweka katika sehemu zetu za kuingilia zile geti, ni lazima pia mtu ahakikishe amenawa mikono, amejisafisha vizuri, alafu ataelekezwa mahali ambapo ataenda kuketi. Na hao maofisa pia kwa heshima tu watahakikisha pia ya kwamba kila mtu mahali ambapo ameonyeshwa kuketi ameketi katika nafasi yake.
Najua kuna mpangilio ambao ushaanza kufafanua zaidi. Je, Wakenya wanaokuja pale hawa 5,000 wamepangiwa labda malango gani ambao watakuwa wanatumia, kwa sababu ili kusiwe na ule mtafaruku. Mimi Suleimani nijipate nimekuja katika lango la 12, manake najua Nyayo ina malango makubwa mengi tu. Nimekuja katika lango la 12 naambiwa hapa sipo, hapa ni ambapo Rais Uhuru Kenyatta na wale wageni mashuhuri peke yake ndio watakapopita.
Malango ambayo watu wananchi wa kawaida watakuwa wanaingilia ni matano kati ya zile milango ambazo ama sehemu za kuingia ambazo ziko pale Nyayo, na kati ya hizo tano tumepanga mipangilio ambayo tumeweka ni kwamba tuko na sub county zile tunaweza kuziita maeneo ambazo zinaongozwa na wale tunaita deputy county commissioners. Zile zamani zilikuwa zinaitwa maeneo ya wilaya. Kwa hivyo kila eneo limepewa sehemu yake ambayo wataingilia na sehemu yao ambao wataenda kuketi. Kwa hivyo wakati wanapoingia pale, kila mtu ameshajulishwa utaingilia lango gani na utaketi upande gani ukielekea mahali ambapo rais wetu atakuwa anaketi.
Tuzungumzie swala la COVID. COVID, kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika sana na COVID. Sijui katika eneo lako umeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba viwango vya COVID vinapungua, na hasa tunapoenda katika sherehe hizi, wale ambao hawataweza kuja waweze kufanya nini, waweze kuona sherehe hizi?
Jambo la kwanza kuhusiana na wale ambao hawataweza kufika, tumefanya mikakati kupitia kwa idara zetu ambazo zinahusika na mambo ya kushirikiana na wale ambao wanapeperusha matangazo, ili tuhakikishe ya kwamba matangazo haya moja kwa moja yanaweza kufikia wananchi popote walipo, sio tu Nairobi, lakini hata Kenya mzima. Hiyo mipangilio tumeiweka, na tumeiweka mipangilio hii kupitia kwa ile tunayoita idara yetu ya usalama. Wale ambao ni county commissioners, wale ambao ni deputy county commissioners, wale assistant county commissioners, machifu wetu, manaibu wa machifu, wote wameweza kufahamishwa ni vipi wananchi wataweza kuingia katika mtandao na waweze kufuatilia matangazo haya. Kuhusiana na mikakati ambayo nimeweza kuweka ama tumeweza kuweka sisi kama eneo la Nairobi ni ya kwamba tunakubaliana kwa pamoja na wenzetu kutoka kwa idara ya afya kwamba corona ni ugonjwa ambao pia Nairobi imeathirika nao. Kwa hivyo kuna mikakati mingi ambayo tumeweka. Ukiangalia upande wa kufahamisha wananchi, tuko na mpangilio ambao manaibu wetu wa machifu wanashirikiana pamoja na wenzetu kutoka idara ya afya, wale tunaita wenye kuboresha afya, ili kuhakikisha tunatembea katika vitongoji, tunatembea katika sehemu za makazi na hata katika sehemu zetu za kuuza, kuhakikisha tunazungumza na wananchi moja kwa moja, one to one conversation, ili kuhakikisha ya kwamba tunawafahamisha maana ya kuhakikisha tunafuata zile protocol zote, kuhakikisha tunanao mikono. Ukiwa katika sehemu ambayo ni public, unahakikisha unavaa barakoa, kuhakikisha tunaweka nafasi kati yetu na wenzetu. Haya yote tunaendelea kutembea hata sasa tukizungumza na wananchi, na pia tunatumia njia zingine zetu kama vile upande wa uchukuzi wa magari. Kuna mipangilio tumeweka kule kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanatembea katika magari ni lazima gari libebe idadi ambayo inahitajika na ile ambayo imekubalika ya wananchi, na wale ambao wanapatikana wakibeba zaidi tunachukua hatua.
Lingine la muhimu ambalo ningetaka wananchi wa Nairobi waweze kufahamu ni ya kwamba tumeweka hata mwongozo huu ulitangazwa na rais wa nchi yetu ya Kenya mwenyewe ya kwamba ni lazima tufanye kazi yetu na shughuli zetu kufikia saa 3 ya jioni. Ikifika saa 3, kama ni wale ambao wanafanya mabaa, wale ambao wanafanya mahoteli, kazi mbalimbali, ni vizuri watu warudi nyumbani na kupumzika. Sasa kuna wenzetu wale ambao wamekuwa wakifungua hasa sehemu zetu za kuburudika, zile tunaita bar, wanafungua kupita wakati ambapo tumekubalia. Tunahakikisha pia maofisa wetu wa usalama wanatembea katika sehemu zile, na tunachukua hatua kwa wale ambao wanavunja hizo sheria, ili tuhakikishe ya kwamba watu hawatangamani usiku. Na wanapotangamana usiku, vile unavyofahamu, ndio mara nyingi ugonjwa huu pia unaenea.
Tuzungumzie sherehe, turudi tena katika sherehe za Jamuhuri. Sherehe za Jamuhuri huwa zina mbwembwe, zile entertainment wenyewe wanasema. Kuna zile dansi, kuna zile mashairi, kuna zile kwaya ambazo ni za kusifu siku kama hii. Je, zitakuwapo ama hizi hazipo?
Nataka nikufahamishe ndugu ya kwamba wakati huu mambo sio kama vile imekuwepo pale zamani. Lakini hatuwezi tukakosa kabisa kuwa na ile hadhi ambayo tumekuwa nayo sisi kama Wakenya wakati tunaposherekea sikukuu yetu muhimu kama hii ya Jamuhuri. Lakini kwa sasa tutazifanya tukiwa tunazingatia COVID protocols zote. Kwa mfano, kutakuwa na nyimbo chache sana, lakini zile nyimbo zimetungwa tukiwa tumeweka mpangilio ambao mipangilio yote ya COVID ama ya corona imewekwa pale. Kwa hivyo kutakuwa na kuburudisha, burudani litakuweko, lakini litakuwa ni lile ambalo liko limeangaliwa kimakini kuhakikisha ya kwamba hatutoki pale na tena turudi nyumbani tukiwa wagonjwa. Upande wa zile parade zetu za kawaida ambazo huwa zinafanywa na wanajeshi wetu pia zimepangwa zikifuata mwenendo huo huo ili kuhakikisha ya kwamba hatuna nafasi ya kuweza mtu yeyote yule ambaye anahusika kupatwa na virusi hivi.
Manake najua katika sherehe hizi kuna zile upokezaji bendera, hasa katika sherehe hizi za Jamuhuri. Ni vitu ambavyo tutaviona, manake hivi ndivyo vitu wa Kenya kwenye TV, runingani utaka kuviona sana, ndivyo vinavyovutia macho.
Hizo zitakuwepo, ndio ninakubali, lakini ni vizuri tufahamu ya kwamba hazitakuwa ile staili ambayo tumezoea sisi. Ni lazima zifanyike tukiwa tunajikinga sisi wenyewe. Maana wana usalama wetu pia tunawahitaji kesho, wako na kazi ya muhimu sana ya kufanyia nchi ya Kenya. Kwa hivyo watakapokuwa wanafanya hizi sherehe, watakapokuwa wanafanya hizo mbwembwe za aina hiyo, watakuwa pia wanahakikisha wanafuatilia hizo sheria zote za corona kuhakikisha ya kwamba tunajizuia na tunaonyesha mfano pia kwa nchi nzima.
Tupate pumziko fupi kidogo, alafu tukirudi tutakuwa bado tupo naye hapa kamishna wa eneo la Nairobi ambaye anazidi kutufafanulia na kutufahamisha kuhusiana na sherehe nzima ya Jamuhuri, umuhimu wake kwa Wakenya na kwa nini lazima tuweze kuifuatilia nyumbani, hususan wakati huu ambapo virusi vya COVID-19 vimesambaa kwingi hapa nchini na ulimwenguni kwa jumla, na kufanya mambo mengi kubadilika na kufanywa sivyo kama kawaida, ili kuweza kuwalinda na kuwakinga wananchi na binadamu kwa jumla. Tupate pumziko hilo fupi, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi naye kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda.
Haya! Mtumishi! Ni wewe?
Ni mimi.
Ulitoa wapi pikipiki?
Mlidhani sitaomoka? Ni yako. Hii nduthi ni yangu. Niliwahi pale Quickbit.
Quickbit?
Quickbit imekuja kusaidia wananchi kama sisi. Nilinunua 399 shillings juu nilikuwa the lowest unique bidder.
300.
99 shillings.
Quickbid shilingi 1 unaweza nunua fridge. Shilingi 2 unaweza nunua microwave. Shilingi 5 unaweza nunua hata gari.
So tupeleke huko hata
Mtu aendi huko.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Tonight on KBC Channel 1.
There must be some way to escape from here. I did not struggle to live for so many years to face such a death.
But you saved my child.
Where there is a will, there is a way. I read in the Arthashastra that nothing is impossible if we unite and work together towards our goal.
Who would be that person whose letter you are reading secretly so early in the morning?
Hakika ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu yameambatanishwa na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wale ambao wameamini kama wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tonight on KBC Channel 1.
But what if he says no?
What if who says no?
I raised you better than that, didn't I?
Did you really?
I think I'll leave now. Call me as soon as you get off work.
Give me that card. You won't be needing it. Let's talk.
You're clearly hiding something from me.
Like what?
Whatever, man.
I'm working for Nancy.
What?
Hii ni ufala sana. Hii.
Unafanya nini na mali yangu, Eric? You are the only good example left in this family. And right now, I'm not sure of what to believe.
You have no right to judge me.
Unfortunately, I do, Pastor Mom.
Na mbona unanichunguza?
I'm your boss's wife, so that makes me your boss.
A love from the past will mark the love from today.
I love you, Mauro. I love you like I have never loved before.
Now the same obsession that ruined the past will try to destroy the present. Only this time, love will have more than one obstacle ahead.
I need a doctor to tend to her right away. Please, miss. A doctor! Call a doctor!
Loving you is all I want.
Karibu tena mtazamaji, kumbuka kwamba hii ni Kudzacha na ni mambo bayana, ambapo tunakubainishia mambo ambayo Yanaendelea humu nchini na mambo ambayo yanakuzonga wewe mtazamaji. Leo hii tukiwa tunazungumzia maandalizi na matayarisho ya sikukuu ya Jamhuri hapo kesho, lakini kwa sababu ambazo hatuwezi kuepukika ama hatuwezi kuziepuka, nataka nichukue tu kumpa tu swali la mwisho kamishna wa eneo la Nairobi Bwana James Kianda, niweze kumwachilia aende kuzungumza na wanahabari kule nje ambao wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na sherehe hizi. Bwana Kianda, labda neno lako la mwisho, na je, Rais Uhuru Kenyatta atatoa hotuba akiwa Mombasa ama ashapanda ndege amerudi Nairobi?
Nataka kwanza niseme, nataka kushukuru mwenyekiti wetu wa shughuli hii ya matayarisho ya sherehe zetu Dr. Karanja Kibicho, ndiye ameweza kutuongoza tangu mwanzo mpaka wakati huu kuhakikisha hizi sherehe zimetayarishwa vizuri, na tuna uhakika na tuna imani ya kwamba zitaweza kufaulu. Rais wetu wa nchi ya Kenya ndiye upeana mwongozo na ndiye mwenyewe huongoza sherehe hizi, kwa hivyo ataongoza sherehe hizi kutoka kwa ukumbi wetu wa Nyayo hapo kesho.
Unajua jana watu wanamuona alikuwa Mombasa kule kwenye floating bridge, wakadhani labda bado yuko katika ikulu ya Mombasa.
Sherehe hizi kawaida vile mnavyojua ni lazima ziongozwe na rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo atakuwa nasi katika sherehe hizo, na tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wale ambao tumealika. Kuna mialiko tumetoa na sio mialiko ya ubaguzi, ni kulingana na hizo protocol ambazo tumetaja za corona. Wale ambao tumealika twasema mipangilio ni ya kwamba kufika saa 1 asubuhi ni lazima wamefika pale katika kiwanja ndio waweze kupewa mielekezo ama mwelekezo wa vile watakavyoketi na zile shughuli zote waelezwe vile zitakavyofanya fanyika. Lakini kuanzia saa 3 sherehe yetu itaanza kirasmi, halafu kuelekea mwendo wa saa 7 saa 8 tunamaliza.
Haya, saa 7 saa 8 itakuwa sherehe hizo zimeweza kukamilika. Wito wako kwa Wakenya labda na wakati huu wa COVID na ukiwaaga?
Wito wangu kwa Kenya kwa jumla ni ya kwamba bado tuko katika nyakati ambazo ugonjwa huu watukimbiza, ugonjwa huu unaendelea kuathiri Wakenya katika sehemu mbalimbali. Mwito wangu ni ya kwamba tumeingia katika msimu wa Krismasi, ni msimu ambapo tunajua watu watakuwa na safiri kutoka miji kama Nairobi kwenda sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya, na ombi letu ni ya kwamba wale ambao watapata nafasi ya kusafiri ni vizuri tuende kule, lakini tuwe mabalozi, tuhakikishe ya kwamba tunapoenda kule tufundishe wenzetu, tuwakumbushe ya kwamba ugonjwa upo na ni lazima tufuate mipangilio yote ile kuhakikisha tumejilinda. Kwa wale ambao watabaki Nairobi, sisi tuwatakia wakati mwema. Tunawahakikishia kama wana usalama na utawala ya kwamba tutahakikisha tumewalinda, tumewapatia usalama wa kutosha ili kuhakikisha wanasherehekea vizuri. Lakini zaidi ya yote tusherekee kwa kadri, tukijua ya kwamba bado ugonjwa huu unatuathiri na tunahitaji kuwepo kesho ambayo ni Januari, ili tuendelee na ujenzi wa taifa letu. Asanteni sana.
Shukran sana. Ni RC wa eneo la Nairobi Bwana James Kianda akitufafanulia na kutufahamisha kuhusiana na matayarishi na maandalizi ya sherehe za 57 za Jamhuri ambazo zitaandaliwa katika uga ama uwanja wa Nyayo hapo kesho siku ya Jumamosi. Wananchi wameambiwa wale ambao wamepokea mwaliko, manake ni sherehe ya mwaliko, usijipeleke pale alafu kaanza kusema umekatazwa. Kama umepokea kadi ya mwaliko basi nenda tu Nyayo. Umeambiwa malango matano tayari yametengwa kwa ajili yenu na yamegawanywa kulingana na sub county, zile maeneo madogo ya kaunti yale ambapo watakuwa wakiingia ili kurahisisha uingiaji. Vile vile tayari matayarisho haya yamepangwa kwa mpangilio na mikakati ya Wizara ya Afya kwamba kutakuwa na kunawa mikono na hakikisha kwamba umevaa barakoa ukienda pale, na kutakia Jamhuri Day ya fanaka hapo kesho.